Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, watazamaji wangu, Bwana asifiwe sana. Nimeleta video hii mbele yenu kuwapa pole na kuwatia moyo kikosi kazi kwa ajili ya mambo yote ambayo unakutana nayo. Nimeumia sana kuliko wakati wowote. Ninaongea kutoka moyoni. Nimeumia sana kuliko wakati wowote baada ya kuona ile video ya Mbarikiwa akiletwa mahakamani na akitolewa mahakamani kurudishwa magereza. Kilichoniumiza ni jinsi ambavyo anahitaji msaada wa kupandishwa kwenye ile kalandinga, lakini anainua mikono juu ina pingu, indeni ameshika Biblia akiwapungia watu na kuwaaga, hatimaye kuelekea gerezani. Nimeumia, nimeumia, nimeumia. Nachukua picha, angekuwa ni mimi ndo niko katika hali hiyo. Na waona washirika ambao nimewazoea, nimekaa nao, nimewahubiria, nimewafundisha, nimewajenga, wamezunguka pale mahakamani waniangalia, ningejisikiaje? Bible imesema usiotaka kutendewa na usimtendee mwenzio. Kwa hiyo hata kama ingekuwaje nisingefurahi kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Nimeumia kwa namna zote. Mtazamaji wangu, nimekuwa nikisema kwamba mimi na Mbarikiwa tunafahamiana. Kama kuna mambo niliyaongea yote, nilikuwa makini na nilikuwa naongea kwa moyo safi kuzuia yasifike haya ambayo nataka kufika sasa hivi. Kwa hiyo nimeumia, na kwa kuwa nimeumia, mimi sitaki kusema tunafahamianaje, sitaki kusema tulikutana wapi, sitaki kusema ilikuwa kuwaje mpaka nikakaa naye au tukakaa sehemu moja au tukakutana, tulikutana wapi, mimi sitaki kusema. Amini jambo moja, mimi na Mbarikiwa tunafahamiana kuliko wewe unavyofikiria. Tunafahamiana sana. Kwa hiyo niseme jambo moja, mimi nimebeba mzigo sasa wa kuombea Mbarikiwa, lakini kuombea kikosi kazi, kwa sababu wanapita kwenye kipindi kigumu sana ambacho kinaweza kumkuta mwanadamu yoyote au kanisa lolote. Utaona sasa wamefungiwa kanisa wasiabudu. Utaona sasa wanaambiwa mtu aabudu nyumbani kwake. Wakati huo huo ziko kesi mahakamani zinaendelea za kwao, mara za nani na nani. Lakini wakati huo huo Mbarikiwa bado amefungwa, amehukumiwa, lakini bado ana kesi anaendelea nazo. Ukichukua haya mambo, wale watu wasipokuwa na moyo mkuu, inaweza ikawa ngumu sana wao kuvuka. Kwa hiyo sasa naamini kwamba wamejengwa katika misingi iliyo imara na watasimama na watavuka kwa neema ya Mungu. Lakini na mimi naona na wiwa niombe kwa ajili yao. Lakini utakumbuka mwanzo nilirusha maombi ya kumwombea baba yao kwamba aachiliwe mapema na atoke magereza mapema. Naamini bado kwamba inawezekana. Lakini sasa nataka niombe tena kwa ajili yake ili sasa Mungu ikiwezekana huyu bwana atoke gerezani mapema aje afanye huduma ambayo Mungu amemuitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu siku zote na utabaki kuwa Mungu. Ninakuita kwa ajili ya mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu mwema, mkono wako si mfupi hata usitende, na sikio lako sio zito hata isisikie. Ninakuomba Mungu, fungua milango anayoijua na milango asiyoijua kwa ajili ya kumtoa pale alikowekwa kwenye ile gereza sasa. Bwana, unaweza mambo yote, unaweza nyakati zote. Nami nakusihi Mungu, simama upande wako, msaidie. Muinulie watu wanaojua sheria, wasimame wamsaidie atoke pale alipo. Naliombea kanisa lake Bwana, liendelee kuwa na mshikamano, liendelee kuwa salama, liendelee kusonga mbele hadi atakapokuwa ametoka alikute salama. Maana naamini atatoka mapema, maana naamini ataachiliwa mapema, maana naamini hata kai miaka yote ambayo amehukumiwa 3 na siku 14. Nami naamini hata mwezi mmoja, hata wiki mbili, hata wiki tatu anaweza akatoka. Maana Mungu wewe unaweza mambo yote. Baba, nakuomba ufanye wepesi kwa ajili yake. Baba, nakuomba ufanye wepesi kwa ajili yake, ili iwe ni mapema kuirudia huduma uliomuitia, ili iwe ni mapema kuirudia kanisa ulilomuitia, ili iwe ni mapema kurudi pale ulikomuitia. Maana Bwana umemuita aitende kazi yako, maana Bwana umemuita aifanye kazi yako. Nami nakusihi mkono wako usiokuwa mfupi.
Ukaguse kule gerezani, ukaguse kule mahakamani, ukaguse kila mahali, ili kila mfumo ulioharibika ukae vizuri, ili aweze kutoka mapema iwezekanavyo. Na kushukuru Mungu kwa kuwa utalinda kanisa lake, utalinda matawi yote na utamlinda na yeye. Na waombea na kosekana wote, Mungu watie nguvu na uwasaidie waweze kuvuka salama katika maeneo haya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndugu zangu watazamaji, napomaliza maombi haya, maombi hayataniwi. Hamnaga mzaa kwenye maombi, hamnaga utani kwenye maombi. Na nimeomba mimi toka moyoni, kwa hiyo naamini na wewe utakayemuombea na mwingine atakayemuombea, naamini Mungu atamsaidia kutoka mapema. Na sio yeye tu, bali naombea na wengine wote ambao wanapita katika hali kama hizo, iwe nawajua iwe siwajui, Mungu awasaidie wote wavuke salama katika jina la Yesu. Amen.